Taasisi ya Utafiti ya Wanyamapori Tanzania TAWIRI imetakiwa kushirikiana na taasisi mbalimbali zilizo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii katika utekelezaji wa majukumu yake ili kufikia malengo iliyojiwekea na kutoa ushauri wa kitaalamu kwa wakati kuhusu uhifadhi endelevu wa wanyamapori nchini. Hayo yamesemwa leo Januari 23 mwaka huu na Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Mary Masanja wakati wa kikao kazi na menejimenti ya TAWIRI kilichofanyika jijini Arusha. Amesema mnatakiwa mshirikishe taasisi zote za wizara katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali mnayoyafanya kwenye maeneo ya hifadhi, hususan doria za kuwarushia tembo wanaovamia makazi na mashamba ya wananchi, tafiti za idadi ya wanyamapori kwenye maeneo ya hifadhi pamoja na mambo mengine yanayogusa taasisi hii, amesema Mary Masanja. Aidha, ameitaka taasisi hiyo iendelee kutoa elimu ya ufafanuzi juu ya changamoto ya migogoro kati ya shughuli za binadamu na wanyamapori wakali na waharibifu hususan tembo, na kuwaonesha njia salama zinazoweza kutumiwa na wananchi kukabiliana na tatizo hilo ili kuwe na uelewa pamoja kati ya wataalamu na waheshimiwa wabunge. Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa TAWIRI Dr. Eblat Ernest Mjingo akizungumza wakati wa kikao kazi hicho amesema kuwa taasisi hiyo itaendelea kufanya kuratibu na kusimamia tafiti wa wanyamapori nchini pamoja na kutoa takwimu na ushauri wa kitaalamu ili kuwezesha serikali na wadau mbalimbali katika kusimamia uhifadhi endelevu wa wanyamapori hapa nchini. Mtazamaji, endelea kufuatilia Dodoma TV. Mimi ni Tadei Tesha. Kwa taarifa mbalimbali subscribe chaneli yetu ya Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.